Maelekezo mafupi kutoka kwa jaji kiongozi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, Fadilatu Sheikh Ali Hamad Ali, ndugu wazazi, ndugu walimu, ndugu wanafunzi na nyote mliohudhuria katika hadhara hii tukufu. Ufuatao sasa ni utaratibu wa msabaka wetu. Tuelewe kwamba mwanafunzi atakapokuja mbele atakuwa nazo jumla ya alama 100, na alama hizi zitabakia kadri mwanafunzi atakapoyachunga makosa yake, lakini alama hizi zitapungua kadri mwanafunzi atakapokuwa anafanya makosa. Ama kwa upande wa vipengele ambavyo tutavijaji leo, siku ya leo tutakuwa na vipengele vitatu vikuu: kipengele cha hifdhi ya msomaji, ahkam tajwid na makharij al-huruf. Kwa upande wa hifdhi ya msomaji imebeba jumla ya alama 50. Kwa upande wa ahkam tajwid imebeba jumla ya alama 30, na upande wa makharij al-huruf imebeba jumla ya alama 20. Jumla ya alama hizo ni 100. Tanbihi kwa msomaji, msomaji atakapokuja mbele atulie na ajisikie huru kama yupo mbele ya walimu wake. Ila kwa wasikilizaji, mwanafunzi atakapokaa mbele kusoma asionyeshe ishara yoyote ya kumwashiria mwanafunzi. Tunafahamu kwamba wingi wa wanafunzi wamehifadhi. Kazi ya kukosoa mwanafunzi ni kazi ya majaji. Kwa upande wa safu ya majaji ambayo leo itaongoza msabaka wetu huu kwa kuijaji, kwa upande wa watoaji aya tutakuwa naye Ukhti Amina Rashid Amin akishirikiana na Ukhti Khadija Juma Muhammad. Kwa upande wa hifdhi tutakuwa naye Sheikh Abdurrahim Musa Abdullah, na upande wa makharij al-huruf tutakuwa naye Sheikh Baraka Dede Baraka, na mimi mwenyewe kwa upande wa ahkam tajwid na jaji kiongozi. Na mpaka hapa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya yalikuwa ni maelekezo mafupi kutoka kwa jaji kiongozi. Ama tukiendelea mbele insha Allah, leo hii tutakuwa na upande wa mapote karibuni sita, na sisitizo ni kwamba mwanafunzi atakapokuja mbele awe na uharaka wa kufika ili kuokoa muda insha Allah. Ama awali tukianza katika upande wa pote la wanafunzi waliohifadhi juzu mbili, mwanafunzi wa kwanza atakayetufungulia ni mwanafunzi Samhat Baraka Salum mwenye umri wa miaka 9. Samhat Baraka Salum mwenye umri wa miaka 9.